Mafanikio yako ni matokeo ya maandalizi yako. Kwa maana ulivyo leo mwaka 2023 ni matokeo ya jana mwaka 2022, na utakavyokuwa kesho mwaka 2024 ni matokeo ya leo mwaka 2023. Yangu majina naitwa Robert Amos Sweya, mwalimu na mkufunzi wa masuala ya familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na maendeleo binafsi. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa tazama channel hii, tafadhali subscribe ili uwe mwanafunzi wa kudumu, uweze kujifunza masomo chanya. Leo nimekuletea mambo ya kufanya unapoanza mwaka 2023. Mambo ya kufanya unapoanza mwaka 2023. Jambo la kwanza, jitathmini. Maana hakikisha unajiuliza nini umefanya mwaka 2022. Nini umefanya mwaka 2022? Najua kuna malengo mengi sana uliyafanikisha na yapo mengi ambayo hukuyafanikisha. Kuna mipango mingi ambayo ulifanikisha na ipo mingi ambayo hukuifanikisha. Kuna malengo mengi sana ambayo uliyafanikisha na yapo mengi zaidi ambayo hukuyafanikisha. Kwa hiyo jiulize nini umefanya mwaka 2022. Jambo la pili, shukuru Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo umeweza kuyafanikisha. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana bila yeye wewe si kitu. Bila yeye wewe huwezi kufanya chochote. Kwa maana hakikisha unamshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, panga upya malengo yako na weka vipaumbele. Kwa maana hakikisha la kwanza linakuwa la kwanza na lengo la mwisho linakuwa la mwisho. Panga upya malengo yako. Jambo la nne, anza kufanya malengo yako. Subiri kesho, subiri uwe na vingi ndipo uanze. Anza kufanyia kazi malengo yako. Jambo la tano, hakikisha unayapitia kila siku malengo yako. Hakikisha unajikumbusha kila siku malengo yako. Maana amka asubuhi, jikumbushe malengo yapi umeyapanga kuyafanya mwaka 2023. Umepanga kujenga nyumba, umepanga kuanzisha biashara, hakikisha unajikumbusha kila siku. Kitendo hicho kitakupa hamasa ya kuzidi kupambana kila siku ili kuhakikisha unakwenda kutimiza malengo yako. Jambo la sita, hakikisha unaongeza uwezo wako. Kwa maana hakikisha unajiboresha zaidi ya ulivyokuwa jana. Boresha uwezo wako. Kwa maana jiangalie wewe ulivyokuwa jana na leo. Je, umepiga hatua moja mbele au umerudi hatua moja nyuma? Kwa hiyo hakikisha unaboresha uwezo wako zaidi ya ulivyokuwa jana. Mambo haya yatakufanya wewe kwenda kufanikisha mipango yako, malengo yako mwaka 2023. Kama umependa video hii, tafadhali like, share and comment ili na mimi niweze kufurahi zaidi. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.